واثقين يا ضلانا الله الله وصلي وسلم على المصطفى وآله وصحبه إلى الله.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hiya afdalu dhikri, hiya unsi fi qabri.
Waziri wa Wizara ya Ujenzi Abdallah Ulega kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu kufanya dua ya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu alipofariki kiongozi wa twarika Sheikh Salim Mubarak Darwesh maarufu kama Darwesh Mti Mkavu. Katika dua hiyo, mbali na kumwombea Darwesh Mti Mkavu, imefanyika dua ya kuliombea taifa pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu.
Yaani kwa dua ambazo mnazisoma, yuko mtu anaweza kuwa ametajwa mbishi sana, akifika siku ile anajikuta na yeye anampigia Rais Samia siku ile. Maana halipo linaloshindikana katika dua, halipo, au sivyo jamani? Kwa hivyo muendeleze dua, dua, dua kipindi chote hiki mpaka tunamaliza uchaguzi na mpaka anaapishwa tena na kutengeneza majambo, kisha tutaendeleza dua kwa nchi yetu kuendelea kuwa na amani na utulivu wa kwake. Nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa Tariqatul Qadiria Jailania kwa mwaliko mliompatia Mheshimiwa Rais kinara wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na niwashukuruni kwa maandalizi makubwa mliyoyafanya hata jumuiko hili likafanikiwa. Naomba pia vile vile nitumie fursa hii kuwaleteeni salamu za upendo kutoka kwake yeye Mheshimiwa Rais ambaye amenituma mimi leo niweze kuja kumwakilisha katika hadhara hii tukufu ambayo inafanya kazi ya kumtaja Mwenyezi Mungu muda wote.
Subhana.
Mheshimiwa Rais amenielekeza niwaambie ya kwamba yeye kwanza anawapenda sana,
Asante.
na pili amemuombeni muliombee taifa letu lipite na liendelee kudumu katika salama na amani.
Amin.
Na tatu, tumuombee na yeye ili aweze kuendelea kuwa na afya njema na kuliongoza taifa letu katika mafanikio makubwa ambayo kila mwenye macho haambiwi tazama, ama mwenye masikio haambiwi sikia.
Ahsante. Ahsante.
Na natoa shukrani babangu Sheikh Shaban,
Asante.
lakini vile vile natoa shukrani kwa amiri wetu Sayyid Sheikh Mubarak bin Salim Mkavu na masharifu, mmefanya kazi nzuri tayari, mimi nimeishuhudia. Nimemhudhurisha mahala hapa Mheshimiwa Rais na kumwombea dua, na kwa kuwa Sheikh katupa maneno matukufu hapa ya kwamba hadhara hii inayomtaja na kumtukuza Mwenyezi Mungu, kila aliyo katika jambo hili anasamehewa madhambi yake na anaongezewa heri.
Jalla jalaluhu. Amin.
Sasa kuombewa na watu wasafi waliokuwa hawana dhambi, jambo hilo halina pazia wallahi.
Ahsant.
Kwa hivyo sisi tunaamini na tunaamini pasipo na shaka ya kwamba dua katika majlisi hii tayari ya kuombewa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kuombewa taifa letu na ya kuombewa na sisi wengine wenye kumsaidia Mheshimiwa Rais, dua hii ni yenye mafanikio.
Amin.
Kumtumainia Mwenyezi Mungu ndio kabisa, hatuna shaka ya kwamba Rais Samia ataendelea kung'ara ndani ya taifa letu na hata nje ya mipaka ya taifa letu,
Amin.
na ataijenga nchi yetu katika umoja, amani na mshikamano na maendeleo kede kede.
Asante.
Watakaokuja mwaka 2030 inshallah taala watasema namna ambavyo watakutana na mambo makubwa na mazuri, namna taifa letu litakapokuwa limepiga hatua kubwa sana. Lakini nimefurahi sana, na hii ni dalili ya kwamba dua njema alizoombewa Mheshimiwa Rais na iliyoombewa nchi yetu hapa, Mwenyezi Mungu amepokea.
Ahsant. Amin. La shak.
Mimi usingizi umekatika, japo sijalala vizuri na siku ya pili leo, kwa sababu ya mambo makubwa na dalili njema nilizoziona. Basi baada ya kuleta salamu hizi za Mheshimiwa Rais, na mimi nitoe shukrani yangu binafsi. Nimesikia hapa mmesema huyu mwenzetu mwanatwarika. Ni kweli mimi ni mtu wa madarasa. Sheikh Shaban babangu anajua vizuri, ni kijana wake mimi, na yeye kila mwaka Mkuranga yupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yupo.
Asante.
Mwaka jana aliunguruma haswa, ni hadhara kubwa, na huwa anabeba jopo lake, anakuja nalo la mashehe wa wilaya, anakuja nalo kule Mkuranga. Ni hadhara kubwa sana yenye kubeba maelfu ya watu. Alhamdulillah, tunashukuru. Kwa hivyo ni kweli na mimi naona fahari kubwa hapa tu nilikuwa na stai stai kidogo, lakini ingalikuwa niko Mkuranga ungenikuta katikati ya midadi na mimi niko namna hivi. Madadi ya Jailani hatari kabisa.
قدس الله سره. قدس الله.
Kwa hivyo Allahumma salli wa sallim. Kwa hivyo tunawapongezeni, lakini tunamwombea dua nyingi sana mzee wetu Sheikh Salim Darwesh Mtimkavu.
Amin. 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 Amin.
Ameacha alama kubwa kwa namba alizozitaja kiongozi wetu, mwenyekiti wetu hapa.
Amin. Amin.
Si jambo jepesi kufikia katika hatua ya namba kubwa za namna hiyo, kuwa na athari katika jamii ukafika katika kiwango cha namna hiyo, si jambo jepesi hata kidogo.
Na hata ukawa mjanja vipi, ni lazima jambo hilo liwe na mapenzi yake na matakwa yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mimi nimefurahi na niwapongezeni sana. Mnafanya kazi kubwa na mnafanya katika mazingira magumu magumu sana. Naibu katibu mkuu wenu amenifuata mimi mwenyekiti Dar es Salaam, kapanda mabasi huyo, katotora kiti, baada ya kuwa jambo limeelekezwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe kunipa mimi, na mimi kwangu ilikuwa ni baraka kubwa shehe. Watu wa Kiswahili tuna maneno yetu kwamba kwenye msafara wa mamba na wewe unapenya huko. Sasa nafikiri hapa tulikuwa tunamwombea Mheshimiwa Rais na kuiombea nchi yetu, kisha na mimi Abdallah Ulega. Nani mimi Abdallah Ulega? Kama nilivyosema, kimo changu kidogo sana, nimepata majlisi hii na mimi kuniingiza katika maombi na mwenzangu Al-Ustadh Mwinyi Ahmad Mwinyi, watu watukufu mko hapa mkatuingiza na sisi, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tunawashukuru sana, tunakupongezeni kwa uimara wenu katika kuyasimamia majambo. Endeleeni hivi. Na hapa katika jambo toka nimeingia Sheikh, nimeliangalia kwa makini sana hii hadhara, toka naingia kule mpaka nafika hapa nilikuwa naitathmini.
Naam. Asante.
90% ya waliokaa hapa ni vijana wenye nguvu, wadogo wadogo, mashababi. Yaani hao ukiwaambia vunja ukuta hapa sasa hivi ujue hawakuulizi tunavunja na nini, watavunja.
Asante. Asante.
Hii ni dalili njema sana. Hii ni dalili njema ya kwamba mnafanya kazi. Wangelikuwa wazee watupu hapa, tungesema uhai wa twarika uko hatarini, lakini uwepo hawa vijana ni dalili njema ya kwamba twarika itaendelea kudumu na kudumu na kudumu.
Asante sana.
Kwa hivyo hongereni sana wazee.
Asante, asante.
Mwisho kabisa ni kwamba nimeandikiwa barua, nimekabidhiwa hii barua, na hii barua nimepewa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Humu liko jambo kubwa ambalo limeandikwa, nitalifikisha, na jambo lenyewe twarika ina jambo inalihitaji ili nifanye kazi, pite huku na kule kwenda kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili nimelibeba mimi na ninaondoka nalo, na insha Allah taala litapata wepesi. Na mwisho kabisa, na nyinyi nitakualikeni Mkuranga kupitia kwa Sheikh, tutapata mwaliko uje Mkuranga.
Asante.
Kawaida sisi tunakuwa na shughuli mara mbili pale katika usiku mmoja. Kwanza inaanza dufu baada ya isha, tukimaliza watu wa dufu, sasa inaingia dhikri mpaka alfajiri kweupe kabisa. Ndio habari za pale Mkuranga kila mwaka. Saa 12 watu wanaswali alfajiri pale pale, chai inanywika, kisha ndio wanaondoka. Na hivyo sio ule ubobo wetu shekhe, huwa tunaula mara mbili. Watu wa twarika wao wanasema watakula asubuhi, kwa sababu kazi wanakuwa bado hawajaifanya, wanataka kwanza kuifanya ile kazi kwanza. Kwa hivyo tutawaalika mwaka huu, tutawaalikeni inshallah kupitia kwa baba yetu, tutatayarisha utaratibu mje kutupamba na kutupambia hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho nimefurahi yako ambayo tayari tulishakuelekezwa, lakini na mimi kwa furaha yangu kwa haya niliyoyaona hapa, nataka nitoe kwa ajili yangu na familia yangu, na nimtolee pia Mheshimiwa Rais, iwe kheri, yanunuliwe maji watu wanywe, Ikiwa kama ni sadaka inshallah.
Asante.
Yale makubwa ulioniandikia hayahusiani na hii. Hii ni ya watu kustarehe hapa, walau kwa kidogo waweze kunywa maji, kwa sababu kazi ya kudhikri si kazi ndogo. Baadaye jasho watu litawamwagika hapa. Najua hapa saa hizi ni stara tu ya hizi itifaki hizi, lakini baadaye hapa watu wanatafutana hapa. Sasa chupa za maji lazima ziongezeke, au sivyo bwana? Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hivyo nitakukabidhini shilingi milioni 2 hapa, mwenyekiti, ili kusaidieni pate kununua maji munywe, muendelee kumwombea dua na dua na dua. Tunataka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu wapate kura za kishindo, bali kura za kishindo za heshima.
Nao baadhi ya viongozi wa dini wamepata wasaa wa kuyaelezea mambo mema aliyoyafanya kiongozi huyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi waandamizi wa serikali na chama, shekhe langu, shekhe la mkoa, Mheshimiwa waandamizi, mashehe, viongozi wa baraza, walinzi wangu, kivipenzi zangu, mahbibi Sharifu, mrudi wenzangu, mnamwona Sheikh Salim hapa? Yuko ndani hapa au hamwamini? Sheikh Salim yuko hapa na tunaona jinsi gani alikuwa akiishi na watu. Sio Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na jinsi gani tumeonyesha tumepokea nini kutoka kwake: ushikamano, kupendana na amani. Bango ile pale ukisoma yale maneno yake makubwa, shikamaneni, pendaneni, sameheaneni, sameheaneni, ndipo mtakapofanikiwa. Swali Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nami nawaambia ndugu zangu na kuhusia nafsi yangu, tuonyeshe heshima ya shekhe wetu. Katufundisha nini? Tumesoma nini kutoka kwake? Tumekopi nini? Tumheshimishe miaka yake yote, hajui dunia ikoje. Alitupa dunia mgongoni, akhera mbele yake. Msole Mtume. Ushahidi upo mkubwa sana. Ukimpa milioni 10 sasa hivi, njoo kesho hata 100 hana. Msole Mtume. Kagawa yote. Je, mimi na wewe nenda kwa kiwanja kwa Mrombo, ungeshajenga kagorofa, ungeshawa mke wa tatu, mke wa pili. Lakini yeye mashallah anasema huyu hizi ibilisi kanitesti nazo na mimi namtesti ibilisi, anagawa zote. Nani waweza hapa hiyo? Kisa kimoja nitawapa. Kisa kimoja nitawapa cha kweli kabisa. Bado siku 4 ifike yaumul Eid. Kaletewa milioni 16. Swali Mtume. Nikajua hapa tumeupatia. Nikajua leo nguo zinapatikana hapa safi kabisa. Lo, kachukua mfuko usa. Kagawa we, hazijesha wapi? Kaja saa 12 jioni hata 100 hana. Najua mzee kaenda kirudi tunapoela nguo zaidi. Kaja mikono nyuma, sorry, tena mkali kweli kweli, hataki mazoea. Tujivunie kuwa na shekhe wa aina hiyo. Katuachie matunda leo tunajuana kisa yeye. Sorry Mtume. Mimi kama ingekuwa tajiri mngelijua nyinyi. Tungelijuana. Alikuwa shekhe yule anataka majumba magorofa, mimi natembea VX bwana, huwezi niona kwanza, wewe mrudi mdogo sana. Lakini katufanya tuwe mmoja. Kashuka chini. Sote tunampata yeye, shuka chini. Sorry Mtume. Tukao wote wasamina. So sikiliza futi, sikiliza futi. Ndugu zangu, nahusia tena na kuhusia nafsi yangu. Tumche Mwenyezi Mungu wa billahi. Tumche Mwenyezi Mungu. Yaumul hisabu ikifika tunashuka mkono na yeye.
Huyo kwa Sheikh Swali za dini, huyo Abdul Qadir, huyo kwa Sayyid Muhammad, kwa Jibril peponi, si ndio? Haya, wewe ulianza mangonjongo za kushika nani? Tuambiane kweli, kama Sheikh Salim katufundisha mgawanyiko, tugawanyikane tu. Kama Sheikh Salim katufundisha mambo ya ovyo ovyo, tufanye ovyo ovyo basi tuende peponi. Kama atufundisha majungu, basi tupige majungu kweli kweli tuende peponi, si ndio? Lakini katufundisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tushikamaneni.
Katika dunia tangu mwaka 1922 katika mji wa Mombasa. Baada ya pale akachukuliwa na mlezi wake shekhe lake Sharif Said Saleh Izzuddin, ambaye kwa mara ya kwanza East Africa kutoka Maka aliingia 1932. Kwa hiyo Tariqatul Qadiriyya Raziqiyya rasmi kuingia East Africa 1932. Na baada ya hapo ilitua katika mji wa Moshi, ambapo kushoto kwako kule yuko bwana mmoja Khalifa Ahmad alisimama, lakini ana mlezi wetu Sheikh Qasim, lakini vile vile kuna Khalifa Muhammad ndo khalifa mkuu wa kwetu. Alisema hivi Sheikh Salim, nikumalizie, kwamba mimi kutoka kwa Said Saleh nilitoka kwenye eneo lenye zawia ya ukubwa wa mita 5 kwa 3, na mimi nikaongeza hizi, baada yangu ndiyo mtoke nje. Kwa hivyo katika shughuli yake ya leo tukasema kuadhimisha mwaka mmoja baada ya kuondoka, tutaminyana hapa hapa kabla hatujaanza kutoka nje. Tumsalieni Mtume. Maisha yake ndani ya tarika, ameishi muda mrefu katika shughuli zake ndani ya tarika mpaka anafariki miaka 103. Hawa walioko hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi Habib Sheikh wa mkoa, hawa wa kwako na wewe ni khalifa, ni baadhi tu ya wawakilishi kutoka nchi nzima wapo hapa. Maeneo makubwa tulio nayo mpaka sasa, mazao ya makubwa mithali ya hii na mengineyo, ukiacha madogo madogo, 357 katika nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Idadi yetu mpaka baada ya yeye kuondoka, kwa tathmini tuliokuwa tunayo, muridi wa Sheikh Salim waliokunywa ijazi kwa mkono wake 5,800,000 na kitu. Hii tumeifanya takwimu baada ya yeye kuwa ameondoka. Tumsalieni Mtume. Na tumetangaa nchi nzima kwa ajili hiyo, na muda niliopewa dakika 5, historia ya Habib Sheikh Salim ni ndefu, lakini zaidi imebebwa katika mbawa za wote hawa waliokuwepo. Ukisema na hawa umesema na nchi nzima. Kwa hivyo ni kuombe radhi sana Sheikh wa mkoa kwa hali yako, lakini ni jukumu lako ukiwa ni sehemu ya makhalifa na wewe uko cheo juu na masharifu walinzi wetu. Tupo hapa tunamuadhimisha mwaka mmoja baada ya yeye kuondoka, lakini zaidi tunatathmini kazi zake, mshikamano wake na adabu waliotufundisha kwa wageni wetu na wenzetu. Tumekuwa tukihusiana na wenzetu pasi ya kujali dini zao, na huyu bana alikuwa ni mwana mazingira kweli kweli. Kwa hivyo tumeona furaha viongozi wetu kufika, na wewe Mheshimiwa Sheikh Abdallah kwa nafasi yako, alhamdulillah umekuja, ndio utajua kitu kizima kimefika. Hadi kufikia hapa basi nisichukue mtu muda mrefu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Qawli, amma ba'd.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh wetu wa mkoa, masheikh, maulama, masharifu na Waislamu wote ambao tumejumuika katika hafla hii tukufu ya kumwombea Sheikh wetu, mzazi wetu na mlezi wetu, lakini pia tumepata baraka ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu alizidishe amani na utulivu mpaka pale kila mmoja wetu atakapokuwa Mwenyezi Mungu amemchukua na watakaobaki mpaka mwisho wa Kiyama.
Amin.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi ya kusalimia Waislamu wenzangu hawa, lakini pia wana Arusha, lakini pia wana Arumeru wenzangu ambao tumeambatana katika hafla hii, nikiwa namwakilisha mkuu wetu wa mkoa. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa fursa ya kutukaribisha sisi viongozi wa serikali ngazi ya mkoa. Ama hakika kwa maudhui ya hafla hii ingekwenda na ikamalizika vizuri hata sisi bila ya kuwepo. Lakini kama alivyotueleza shekhe na waliotutangulia, nchi yetu hii imeundwa kwa misingi ya umoja, na umoja huo haujabaki tu katika shughuli zetu binafsi wala shughuli za serikali wala shughuli zetu za kidini. Ni umoja ambao unakutanisha mambo yote ambayo yanamhusu Mtanzania, yanamhusu mwananchi wa eneo hili. Hivyo basi tunawashukuru sana, nami niseme kwa niaba ya mkuu wa mkoa tumepokea mwaliko huu, lakini pia tumethamini sisi kuwa hapa kwa kuwa mmetuthamini, na niahidi kwa niaba ya mkuu wa mkoa tutaendelea kushirikiana nanyi katika kila jambo katika nafasi zetu.
Tunamkumbuka mlezi wetu Sheikh Salim Mubarak kwa kazi nzuri aliyoifanya, na sisi leo tunafurahia kuwa hivi. Lakini kuondoka kwake ni kadari ya Mungu. Lakini Muislamu anatakiwa awe hivi. Likikufikia jambo lenye maumivu ambalo ni kadari ya Mwenyezi Mungu, usije ukadhani rehma ya Mwenyezi Mungu haiko nawe. Na ukihisi kwamba yakikukuta yaliyokukuta ya kuhuzunisha, sasa Mungu kana kwamba amekuacha, hilo ni kutokana na kutofikiria vizuri mafunzo ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ibn Ataillah rahimahullah anasema, man dhanna infikaka qadarihi an lutfihi fadhalika liqusuri nadharihi, yule anayedhania kuepukana kadari ya Mungu na huruma yake, kwamba ikikushafikia kadari, maana kufiwa ama kupatwa umaskini au kupatwa ni magonjwa, ukipatwa ni hilo huna rehema ya Mwenyezi Mungu, hilo ni kwa sababu ya ufupi wa unavyofahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata akikuingiza kwenye misukosuko ya aina yoyote na kadari yake, bado unatembea na rehema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipatwa ni misukosuko, ukihisi kwamba sasa sina rehema ya Mwenyezi Mungu, fadhalika liqusuri nadhari. Man dhanna infikaka qadarihi an lutfihi fadhalika liqusuri nadhari. Mlezi wetu kwa kadari ya Mwenyezi Mungu ametutoka, amekwenda kwenye nafasi iliyo bora zaidi kuliko hii yetu tuliyokuwa nayo, ambayo tulikuwa tukimuudhi, saa nyingine tukimkosea, lakini huko aliko hana tena maudhi, hana tena kukosewa. Huko aliko ni kuingia katika rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kwa kuondoka yeye, Mwenyezi Mungu anazo hazina, atatuachia watu watakaoweza kukilea kituo hiki ila yaumil qiyama.
Amin.
Baada ya Haya kwa ufupi, kwa kuchunga wakati, tunayo hiyo kazi ya kumwombea Mungu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nyingi ambazo anazozifanya. Ukitaja moja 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 mpaka uzimalize kazi zake, ndiyo itakuwa leo ndiyo hadhara hii. Hatutaingia kwenye kazi nyingine, lakini moja katika kazi kubwa aliyoifanya ni kuulinda umoja wa kitaifa wa nchi yetu. Hilo ni jambo lina thamani kubwa mno, umoja wa kitaifa ambao uliasisiwa ni wazee wetu waasisi wa nchi hii kiserikali, walitamka umoja wa kitaifa. Na leo hapa hapana shaka tunaipata tafsiri ya umoja wa kitaifa. Kwanza kwa sisi wenyewe Waislamu, ala ikhtilafi madhahibina wa masharibina, pamoja na kutofautiana madhehebu yetu na tarika zetu, bali na kutohtalifiana kabila zetu. Hapana kuangalia huyu ni Mzigua, huyu ni Mnyaturu, huyu ni Mchaga, huyu ni Mdigo.
Takbir! Allahu Akbar.
Niwachekeshe kidogo, huyu ni mtani wangu Mzaramo, mgeni wetu rasmi. Hujui umoja wa kitaifa ni jambo lililotengenezwa ni Uislamu. Kwa bahati nzuri, serikali ya Jamhuri ya Tanzania ikaona faida ya jambo hilo, ikaweka miongoni mwa matangazo yanayotakiwa yatangazwe kwa kila mmoja atangaze ni umoja wa taifa letu. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasimamia jambo hilo. Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri.
Amin.
Na kazi kwa ajili ya maslahi yetu. Kazi hizo nadhani zinapendeza kutaja ni wenyewe watu wa serikali. Mara nyingine kwa vile uko nao ukizitaja ni kama utakuwa umemfilisi. Wewe umetaja hadithi alafu umetaja na kazi za serikali nazo. Sasa lakini sote alhamdulillah tunaona mashule yalivyokuwa mengi na ilmu kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu amlinde.
Naam.
Mwenyezi Mungu amuondolee hasad. Mwenyezi Mungu amchagulie wasaidizi wema,
Amin.
wasaidizi ambao ndani ya moyo yao ni kwa ajili ya kulilinda taifa letu. Amlinde na maadui wa ndani na wa nje, watu wa sampuli yake, na kwa neema aliyonayo ya uongozi mkuu wa nchi yetu hawezi kuacha kuhusudiwa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, wa kullu dhi ni'matin mahsud. Mwenyezi Mungu amlinde na husuda na wanaomhusudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amina hizi zote ziwe kinga yake katika maisha yake. Mwenyezi Mungu awalinde wasaidizi wake wote wa ngazi zote.
Bila ya wao na kuwa imara, maadui wanaweza wakamdhuru, lakini wao wawe ni ngome yake na sisi iwe ni ngome yake, kwa kuonyesha mapenzi yake, kumtii, kusikiliza maelekezo yake, maneno yale ambayo yana maslahi na nchi yetu, kwetu sisi tuseme sam'an wa ta'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu Sheikh Mbaraka sana. Kazi hii anayoifanya yeye atakuwa anapata tabu, lakini kwa ajili ya maslahi yetu sisi muridi, kama alivyopata tabu baba yake, mzee wake, mlezi wetu, kwa maslahi yetu sisi muridi. Mwenyezi Mungu ampandishe cheo hapa ulimwenguni na akhira, mgeni wetu rasmi. Kila lile ambalo ataliwaza kwa ajili ya maslahi yetu, ashuke Jibril Ruhul Amin, ashuke ndani ya fikra hizo ziweze kusimama na zijitokeze. Mwenyezi Mungu, kikao hiki kiwe kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakapofikia tumechoka sasa tunaondoka, tangazo la malaika wa Mwenyezi Mungu lile liseme anqumu maghfuran lakum qad budilat sayyi'atukum hasanat. Nendeni majumbani, mmesamehewa madhambi yenu yote, maovu yenu yamebadilishwa yamekuwa mema. Ndivyo itakavyokuwa baada ya kuondoka katika kikao hiki, kutokana na maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu, Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na kuiombea nchi yetu ibaki katika amani kama ilivyo, na uchaguzi mkuu ambao tumeuelekea umalizike kama zilivyomalizika chaguzi nyingine. Zilipomalizika tuliendelea kutafuta mbinu za kulijenga taifa letu. Basi na uchaguzi huu pia uwe hivyo hivyo
inshallah.
Lakini kwa sababu kikao hiki ni cha dhikri, nadhani ni wapongeze wanamuridi wote na waumini waliofika hapa kwa kutaja hadithi mbili tatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoshuhudia ubora na uzuri wa jambo hili. Alafu baada ya hapo tutaifanya hiyo kazi niliyotakwa niifanye biidhnillah.
Inshallah.
Ndugu zangu Waislamu, kikao hiki ni kikao cha kufutiwa madhambi yetu. Kwa hiyo kila mmoja ahudhurishe nia yake na ajue yuko kwenye kikao kitakatifu. La yuriduna bidhalika illa wajha, pale kipindi wakimtaja Mwenyezi Mungu hawana wanalolikusudia ila kupata radhi yake. Nada munadi minas sama, anatoa tangazo mwenye kutoa tangazo huko mbinguni, anqumu maghfuran lakum. Kikao kimalizika, panatolewa tangazo linalosema haya sasa nendeni majumbani mwenu, maghfuran lakum, hali ya kuwa mmesamehewa madhambi yenu, qad budilat sayiatikum hasanat, maovu yenu yote mliyoyafanya yamebadilishwa kuwa mema.
Ni kikao hiki ndivyo alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kikao kitakuwa na muda mrefu. Tumeona tutangulize haya maneno ya Mtume kama mukaddima, ili mtu katika kipindi chote awe anahudhurisha dhikri. Akichoka, akijisikia amechoka, ima aondoke kuliko kupiga kelele. Ni kikao ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayasamehe madhambi yetu na makosa yetu yote yatabadilishwa yawe mema. Hautapata kikao kitukufu kama kikao hiki tulicho nacho. Mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu vikao vya dhikri, ma ghanimatu majalisi dhikri, ni ipi ngawira na ghanima ya vikao vya dhikri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ghanimatu majalisi dhikri aljannatu, malipo ya vikao vya dhikri ni pepo. Sasa hiki si kikao cha kutikisika bila sababu. Ukitikisika kuwe kumefanywa jambo la kukufanya utikisike, kama vile kutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye kikao hiki atatajwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila aliyehudhuria hapa iwe kwake ni fursa ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutamtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakithirisha neno la ilaha illa Allah. Sayyiduna Musa alayhi salam siku moja alimuomba Mwenyezi Mungu na kumwambia, ya Rab, allimni shay'an adhkuruka bih, nifundishe jambo ambalo nitakutaja kwa hilo. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, qul la ilaha illa Allah. Musa, kitu cha wewe kunitaja mimi, sema la ilaha illa Allah. Sayyiduna Musa alayhi salam akasema, kullu ibadika yaqulu dhalik, waja wako wote wanasema la ilaha illa Allah, kana kwamba anataka kitu kinachomhusu yeye. Mwenyezi Mungu hakumsikiliza, akamwambia sema la ilaha illa Allah. Mwisho alipokaririwa kwamba sema la ilaha illa Allah, akayatoa yaliyomo mwenye moyo wake, akasema innama uridu shay'an takhussuni bih, ya Rab, nataka uniambie kitu kitakachokuwa ni mahsusi kwangu mimi. Na wakati huo Nabiiullah Musa alayhi salam hajapata kuelezwa siri ya neno la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, niambie neno ambalo litanihusu, mimi katika kukutaja wewe tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, lao mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake lao vinawekwa katika upande mmoja wa mizani, na la ilaha illa Allah ikawekwa kwenye upande mwingine wa mizani, la ilaha illa Allah Itakuwa na uzito wa kuviinua hivyo, na la ilaha illa Allah itateremka chini.
Tusalieni bwana Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Qulu la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
Ya
dhikri,
ya unsi fi qabri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kikao hiki ambacho tutakesha, hatutaondoka ila wale ambao tutawapa udhuru. Bwana Mtume anatuambia inna Allah astafa min alkalami arba'a, Mwenyezi Mungu amechagua maneno manne. Man qala subhanallah, ambayo ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Atakayesema subhanallah kutibat lahu 20 hasana, ataandikiwa mema 20. Subhanallah
bihamdihi, subhanallah.